Mambo vipi ndugu yangu?
Bwana, mambo ni poa. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema. Leo tena tumeweza kukutana mahali hapa. Naam.
Mambo yamekucha, kumekucha wana Simba, mmekuja kuiangalia ya kwenu dhidi ya KMC. Mmejiandaaje?
Leo sisi ni ushindi. Ukiangalia kwenye ligi Benchika nadhani ni mechi yake ya pili sasa hivi. Kwa hiyo mechi ya kwanza tulicheza dhidi ya Kagera Sugar hapo, tukaweza kuvuna alama 3. Nadhani ni mechi ya pili kwa upande wake. Tunategemea matokeo. Ukiangalia performance ya KMC sasa hivi ni timu ambayo inaonekana kabisa inajitafuta. Kwa hiyo leo tunakutana wahanga ambao tumekula 5-5.
Wote wahanga nyinyi, kichapo cha 5G mmekiambulia bwana.
Kwa leo tunakutana. Ukiangalia hata KMC uwanja huu hapa ana matokeo mazuri sana. Ukiangalia nadhani karibu mechi mbili amefungwa goli 10. Leo sasa nadhani anaenda kukutana na mnyama, ni mnyama mwenye hasira kali, mnyama ambaye kwenye ligi alikuwa anasuasua, lakini leo hii hapa anatuachia pointi 3 hapa. Sijatabiri kwa magoli kwa sababu kuna maajabu ya mpira, waga nasema siku zote timu ndogo kuifunga timu kubwa, lakini na KMC wanatafuta sehemu pia pa kuinukia. Unajua KMC ukiangalia performance ya KMC na timu zingine zozote zinazokutana na Simba au Yanga, mechi yao inakuwa ni ya kukamia sana. Kwa hiyo mechi itakuwa ni nzuri. Kitakachoamua matokeo ni ubora wa wachezaji na mbinu za makocha, lakini kwa timu yangu mimi naamini tutapata matokeo ambayo matokeo mazuri na ni matokeo makubwa pia.
Mchezo wa pili wa Abdelhak Benchikha, mwalimu wenu toka kufika katika chama lenu la wekundu wa Msimbazi Simba, namna gani ambavyo umeng'amua kitu chochote kutoka kwake, hasa ulivyoshuhudia mchezo wenu wa mwisho kabisa wa ligi dhidi ya Kagera Sugar?
Kocha ana vitu vingi sana ambavyo ameviongezea timu. Sasa hivi wachezaji wamebadilika sana, yaani naona kama anawarudisha wachezaji ujanani. Ukiangalia performance ya wachezaji nzuri, na pia ukiangalia tokea Benchika ishike Simba tumekuwa pia hatuna ule mwarobaini wa kuruhusu magoli mengi sana. Ukiangalia mechi yake tokea ameanza dhidi ya Jwaneng Galaxy draw, tukaja kule dakika za usiku, naweza nikasema ni dakika za referee, mechi ile mimi ya Wydad inahesabia kama draw. Tumekuja hapa tumepata point. Unaona kikosi kinabadilika sana, na ile issue ya kuruhusu magoli ukiangalia huko nyuma tulikuwa tunaruhusu magoli mengi sana. Unajua bora usishinde na bora usifungwe, lakini tulikuwa tunaruhusu sana, clean sheet ilikuwa muda wote inachafuka. Kwa hiyo sasa hivi kwa Benchika naona Simba imeimarika sana sana sana, na ukiangalia mechi ambayo tumecheza juzi hapa, hata kwenye safu ya ushambuliaji ya dhidi ya Wydad Casablanca, nimeona timu inashambulia, kwenye kulinda ina nidhamu pia.
Ya Wydad.
Nimeona Simba yangu inaimarika kila siku kila siku. Tunakoelekea huko Benchika, nadhani kila siku nasema Benchika ndo Musa ambaye anakuja kutuvusha kwenye nchi ya ahadi.
Benchika nani?
Benchika ndiye Musa ambaye anatupeleka, anatuvusha bahari ya Shamu na kutupeleka ile nchi ya ahadi ambao wana Simba tulikuwa kila siku tunaitaka. Kwa hiyo huyu kwa Simba nadhani ni kocha wa maisha. Tumekuwa muda wote tunaibadilisha.
Kocha wa maisha.
Naam, mkataba wa Benchika na Simba nadhani sasa hivi ni kocha wa maisha. Imekuwa mara nyingi sana tunabadilisha sufuria tunapotaka kupika mchele. Lakini sasa hivi tumeshaweka sufuria imara. Kwa hiyo sasa hivi ni zamu ya mchele, kutengeneza mchele wenyewe, kupata mchele mzuri kama ni mchele wa Mbeya au ni mchele wa Morogoro. Sasa hivi issue iliyobakia ni kwa wachezaji. Benchika alikuwa na kikao na wachezaji, anawaambia kwamba nyinyi ni wafanyakazi na mimi ndo mfanyakazi mwenzenu. Kwa hiyo inatakiwa uonyeshe kile kitu ambacho kimekuweka Simba, inatakiwa uonyeshe kwamba wewe ni mfanyakazi wa Simba. Naam.
Kwa hiyo kumbe tayari ramani ya matumaini ameirejesha kwa wanamsimbazi. Uhakika wa kuchukua kombe la nyumbani upo sasa hivi.
Sasa hivi matumaini yamerudi sana. Ukiangalia hata tunanenepa kwa furaha sasa hivi Benchika kila kona, yani kila idara nadhani sasa hivi ukimwangalia Ayubu, yani kila mchezaji unaona kabisa.
Ayubu Lakred.
Bwana, dhambi zake zile naomba wapewe Yanga. Yule bwana ni golikipa.
Dhambi za Ayubu
Dhambi za Ayubu wapewe Yanga. Yule kipa anajua sana. Yaani ni kipa nadhani kwenye mechi dhidi ya Wydad ndio watu pekee nadhani walilipwa mshahara. Yeye na Onana.
walilipwa?
Wale ndo walilipwa. Unajua Simba sisi tuna tabia ya kila tarehe 16 kuwalipa mshahara. Sasa tarehe 15 nadhani system ili collapse, kwa watu pekee ambao walipata mshahara kwenye mechi dhidi ya Wydad nadhani ni Ayubu Lakred na Onana. Ndio watu ambao hao wengine nadhani leo dhidi ya KMC tutakapokusanya mapato yao yale kuyachukua tutamalizana na watu wengine.
Wanasema mnawakosea sana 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 kumfananisha mlinda mlango wenu na mlinda mlango wao Djigui Diarra. Namna gani ambavyo viwango vyao havifanani, wanasema bado hajafikia level ya kushindanishwa na Diarra.
Bwana bado atasubiri sana. Au ukimwongelea Ayubu ana kila kitu cha kuwa yeye ni golikipa. Ukiangalia hata performance zake nyingi Ayubu amecheza zidi na watu wagumu. Ukiangalia quality ya Wydad, hebu naomba muwasaidie kuwaelimisha. Unajua watu wanaibeza sana Wydad kwamba imeruzi. Ukiangalia man of the match kwenye mechi ya Wydad dhidi ya Simba ni Ayubu, mechi zote mbili, ya kule na mechi ya hapa. Sasa tunaomba mtusaidie kuwaelimisha watu, wanasema kwamba ile Wydad imeshuka. Unajua Wydad ameshatengeneza quality kubwa sana. Wydad ni mnara, Ameshatengeneza kuwa mkubwa. Hata kama akishuka atakuwa msawa wa mlingoti, aweze akawa mfupi kama ng'ombe wa supu.
Wanamkosea.
Wanamkosea sana Wydad. Wydad wanatakiwa sio bora wa Simba kwamba Simba amepambana amemfunga mtu mgumu. Wydad quality yake kuwa nafasi ya pili Afrika haiwezi kapotea. Wydad ashatengeneza nafasi ya yeye kuwa mnara, hata akiluzi atashuka usawa wa mlingoti kwa sababu quality yake ameshaitengeneza. Kumfananisha eti Wydad na Yanga, Wydad na Medeama ni kukosea sana mpira heshima.
Wydad na nani?
Wydad kuifananisha na Yanga au kuifananisha Wydad na Medeama ni kukosea mpira. Mimi hapa ninachosema wana Yanga waangalie kwenye zile club FIFA, club CAF ranking zile. Yanga kama anafika nafasi ya 14, mimi wanikamate wanipige mpaka waniue.
Willy
Kama Yanga anafika kwenye 10 bora, yani kuanzia namba 1 mpaka namba 14 kwenye viwango vya CAF, wanikamate wanipige tena, wanipige wale watu wa VIPB, wanipige wakiona nazidiwa wachukue energy waninyweshe nichangamke, waje wanipige ili wanirudie tena wanipige.
wakurudie tena.
Na wafundisha na staili ya kunipiga. Usifananishe Medeama na Simba. Simba ni wa 9, kama si wa 9 wa 8 kwenye vilabu bora. Wydad ni nafasi ya pili. Kwa kumfunga Wydad wanatakiwa waanze kusifia ubora wa Simba kwamba Simba alikuwa mzuri sehemu fulani na fulani, ameweza kumuini Wydad. Sasa hivi wanamshua Wydad kwamba ameruzi. Hata kama Wydad akiruzi hawezi kufananishwa na Medeama. Wydad akiruzi hawezi kufananisha na Yanga. Medeama ukimtafuta kwenye vile club FIFA ranking zile unamkuta hata kwenye 50 hayupo. Umeona? Kwa hiyo
Wao kumbe walicheza na kibonde wao.
quality ya Simba ndio imeamua matokeo. Kwa wasilifiche jua kwa ungo, kuficha ubora wa Simba uonekane Wydad alikuwa mbovu. Simba sasa hivi inaimarika kila sehemu. Yaani kila sehemu Simba sasa hivi ni iko vizuri sana.
Sawa, William, tumeshuhudia, tumeona tamko la uongozi wa Simba mara baada ya kuwasimamisha wachezaji wao wawili Clatous Chota Chama pamoja na Nasoro Kapama kwa makosa ya nidhamu. Namna gani ambavyo wana Simba mmepokea taarifa hizi na mmezipokea kwa mtazamo upi kwa wachezaji wenu hawa wawili?
Mimi kwanza kwa upande, naanza kwa upande wa Chama. Mimi kwa upande wangu nimesikitika sana. Unajua mimi zamani nilikuwa nafuatiliaga mpira, lakini tokea Chama aingia hapa Tanzania ndio nimeanza kufuatilia mpira zaidi, nimeanza kupenda mpira zaidi kwa kupitia Chama. Ukiachana na vivutio ambavyo tuko navyo Afrika, Misri kule kuna piramidi, kuna mto Naili, na kuna mfereji wa Suez Canal pale zinakopita meli za mapembelo kago pale, ule mfereji wa Suez Canal. Vivutio vingine viko Tanzania. Kuna Kilimanjaro, kuna Serengeti na kuna Chama mwamba wa Lusaka. Hicho ni kivutio pekee ambacho kilikuja hapa Tanzania kikafanya watu wapenda soka tuendelee kulipenda soka, watu ambao tusiolijua soka tuone mpira wa mguu ni kama mrahisi. Chama namchukulia ni mtu ambaye historia yake anatakiwa tuiweke kwenye yale maajabu saba.
Maajabu saba.
Chama inatakiwa tuiweke historia. Chama amewatoa watu ACU ya mpira, amewatoa watu ACU ya mpira na milija kuja kuwarudisha kwenye moyo wa matumaini. Chama amefanya kila kitu. Mimi kama kwa uongozi wangu, kama Chama amekosea, Chama ameshatufanyia sana makubwa klabu ya Simba, na sisi pia tumeshamfanyia makubwa sana Chama. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naomba viongozi wakae naye vizuri, waongee naye. Kama Chama anataka kuondoka, basi tumpe tu mkono wa heri vizuri, tutampigia makofi ambao tunaendeleza mapenzi, hata atakapotimkia pia tutaendelea kumpenda kwa sababu yeye ndo alifanya sisi pia tupende mpira. Na Solo Kapama mimi nadhani anataka kutrend tu kwa sababu mtu uko bench alafu unaita ni zambovu. Ukiangalia tamaa nyingi za wachezaji wetu hapa wa Tanzania, issue yao ni kucheza Simba na Yanga. Sasa kama uko Simba alafu uko bench na unapokea mshahara, kila kitu kinakuwa sawa. Sasa sidhani kama una haja ya mgogoro. Mimi nadhani Nasoro Kapama anataka tu kutrend. Kwa hiyo mimi kama viongozi wa Simba kutumia waledi, kama Chama anataka kuondoka, maana naona Chama kila kipindi cha usajili kunakuwa kuna rumors ambazo zinaendelea. Kwa hiyo mimi uongozi wangu nadhani uongozi ambao watu wana hekima, watu wako vizuri, nadhani kama wanataka kumaliza naye wamalizane tu kwa mkono salama, aendeleze huko, kwa sababu siku zote anasemaga yeye football is my career. Kwa hiyo mwache akaendeleze career yake sehemu nyingine. Hilo ndo warning langu mimi.
Sawa bwana, huyo ni William, shabiki wa Simba Sports, amezungumza hapa ya kwake kuelekea mchezo wao huo leo majira saa 10 hapa katika dimba la Azam Complex dhidi ya KMC, wakiingia kama wenyeji KMC, lakini wao Simba wakiingia kama wageni. Karibu sana, tuendelee kuyazungumza kimichezo. Hii ni Mpenja TV, ulikuwa nami Kaina, utanipata kama _Kaina TZ. Picha safi kabisa anakusogezea Will V Trend. Shukrani sana.